Bagamoyo oye! Tangu nilipoingia nimeiona taswira ya umoja, nimeona hamasa kubwa na mapenzi mlionayo kwa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili ameeleza vizuri sana kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na jitihada zake yeye mbunge za kuwasemea na kusemea changamoto zenu na kuishauri serikali, lakini pamoja na waheshimiwa madiwani na wenye viti wa vitongoji. Haya yote tunaposema ni mafanikio ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, ameeleza vizuri kwamba kazi hii imefanywa kwa ushirikiano wa makundi yote hayo ambayo aliyataja. Lakini Comrade Ridhiwani Kikwete naye amezungumza ya kwake, na kwa sababu yeye ni wa Ukae, basi na yeye anatujua vizuri. Aliyoyasema nayo yana mazingatio makubwa. Ukumbi huu kwangu mimi unanikumbusha mambo mengi, lakini moja katika mambo hayo ni kwamba tumewahi kukua katika ukumbi huu na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, yeye akiwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Bagamoyo, na mimi wakati huo nikiwa ofisa mdogo pale Chama cha Mapinduzi makao makuu. Na kazi yetu kubwa tuliyokuwa tunaifanya katika dawati la vyuo vikuu ni kujenga itikadi ya chama, kueneza sera za chama na kutengeneza makada wasomi wa vyuo vikuu ambao watakuja kukisaidia chama chetu katika siku za usoni. Lakini faraja kubwa nilionayo hapa, ndugu mwenyekiti, ni kwamba wana Bagamoyo hawa kama wilaya wana mchango mkubwa sana katika safari yangu ya uongozi, na hasa kaka yangu hapa tumetoka naye mbali sana. Alipokuwa anayasema yale kwamba tunakutana kwenye chai kule na nini, kama washikaji, mdogo wangu na nini, tumetoka mbali sana. Na hata nilipogombea umoja wa vijana nafasi ya makamu mwenyekiti, yeye pamoja na wanapwani na wana Bagamoyo ni katika watu ambao waliniunga mkono sana kwa mapenzi makubwa. Na kama mnavyojua, kama mnavyofahamu, mwenzetu huyu amepata bahati ya kutoka katika familia ya uongozi. Kwa hiyo sisi tuliokuwa karibu naye tulikuwa tuna nafasi ya kujifunza mambo mengi. Kwa hiyo tunamshukuru sana brother kwa namna ambavyo tulikaa pamoja, kwa jinsi ulivyotuongoza. Kila palipotokea fursa hakusita, mdogo wangu njoo, liko hili. Na wakati huo kwa kweli wala hukuwa unaweza kudhani kwamba tunaweza kufika katika nafasi hizi ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Kwa hiyo ninapenda kumshukuru yeye, lakini najua yeye ni zao la wilaya ya Bagamoyo, na ninawashukuru wana Bagamoyo kwamba mlimlea ndugu yetu huyu akawa ni mtu mwema na akaweza kuwasaidia watu wengi sana. Tufanye vikao, kupitia vikao ndio tutapata nafasi ya kuambiana ukweli na kukijenga chama chetu katika ngazi zote. La pili, naomba niwasisitize kuhusu umoja na mshikamano. Mpendane. Sura hii niliyoiona hapa, twende tukaitafsiri katika maeneo yetu. Hakuna chama kama Chama cha Mapinduzi, hatuna mbadala. Tofauti zetu sisi baina ya mtu na mtu zisifike mahala zikakipasua chama, zikakidhoofisha chama, zikakifanya chama kipoteze mvuto na kukosa kuaminika kwa wananchi.
Nawaomba sana viongozi, yamezungumzwa hapa ya choyo, kwamba hapa Bagamoyo huko chini kuna choyo. Wewe ni kiongozi wa ngazi ya kitongoji, unafika unafanya mkutano, humsemei rais wetu, humsemei mbunge, humsemei diwani. Diwani naye akienda pale anasema ya kwake tu, hamsemei yule wa chini, wala hamsemei mbunge, wala hamsemei rais wetu. Hayo ni makosa makubwa sana. Wala hata chama hakisemei. Unakwenda sehemu nyingine mtu anasema mimi, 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 amemaliza. Lakini ilani anayotekeleza ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa nini wewe ukimsemea mwenzio unapungukiwa nini? Wote mnatoka Chama cha Mapinduzi, wapiga kura ni wale wale, na kura tutakwenda kuziomba kwa wananchi wale wale. Huo ni udhaifu mkubwa, lazima tuukemee, na ni dalili ya ubinafsi. Kwani bila Chama cha Mapinduzi wewe ungekuwa mwenyekiti wa kitongoji? Bila Chama cha Mapinduzi ungekuwa diwani? Wote sisi tunatamba kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo lazima tutangulize maslahi ya chama mbele, maslahi yetu tuyaweke nyuma. Chama hiki ni kama familia. Kesho na wewe utakuwa na jambo lako pale, utakihitaji chama. Kama umekwisha kukipasua chama, umekiathiri chama, halafu baadaye umeteuliwa, sasa wewe nani anakwenda kukuombea kura? Si Chama cha Mapinduzi? Ninawaomba sana tusijisahau, tujenge umoja miongoni mwetu. Binadamu hatuwezi kuacha kutofautiana kidogo mawazo, fikra, lakini tofauti zetu zisikigawe chama, tofauti zetu zisiwagawe wanachama wetu, tofauti zetu zisikiathiri chama katika chaguzi zinazokuja. CCM oye! CCM bomba! Hili ni la muhimu sana. Baba wa Taifa wakati anang'atuka alisema hivi, nang'atuka lakini naendelea kuamini kwamba bila CCM imara nchi yetu itayumba. Watanzania wana matumaini makubwa sana na Chama cha Mapinduzi. CCM ndio mkimbilio la Watanzania, kimbilio la wakulima, kimbilio la wavuvi, kimbilio la wafugaji, kimbilio la wafanyakazi. Lazima chama chetu kijipambanue kwamba ni chama ambacho kina taswira ya umoja na mshikamano na ushirikiano, ili Watanzania waendelee kusema kweli chama hiki tunaendelea kukiamini na tunaendelea kukiunga mkono.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.